Maisha tunayoishi ili tufanikiwe ni lazima uwe una vitu viwili, aidha uwe na mganga wa kienyeji au uwe na Mungu. Kuna mwingine anasema pastor anasema nini? Haleluya. Ili utoboe, unakaa huko unaona watu ukipita barabarani kuna mtu kainua kimjengo kikali, mtu anapushi gari kali. Ili ufanikiwe kuna vitu viwili lazima vihusike, aidha Mungu au mganga wa kienyeji. Lakini tofauti ni nini? Tofauti ni masharti. Ukifanikiwa kwa namna ya mganga wa kienyeji, masharti mazito. Ndio maana unaona kuna matajiri wanatembea pekupeku. Kuna tajiri haruhusiwi kula kuku, kuna tajiri halali kwenye kitanda, tajiri sijui nyumbani kwake haitakiwi friji, vitu vya baridi havitaki. Utajiri unao masharti kibao. Ashukuriwe Mungu, ukitajirika kwa neema ya Yesu, tunakulaga sisi vitu baridi mpaka dokta anakwambia ukizidisha tena ni TB. Unaelewa? Hakuna masharti. Sasa kwa nini tusichague hiyo namna rahisi? Unapata utajiri. Alafu kifo, sijui kwa nini kifo kinasubiriki vitu vinaanza kukaa kwenye mstari. Yaani ukiwa umepigika umepauka, ajiriwa wakuongeze mshahara, ndio unasikia yani wameniongeza mshahara, wamenipa ruti moja tu ya Dodoma, chupu chupu ajali. Kifo kinasubiriki mpaka vitu vinaanza kunona. Sasa mimi nimetoka kijijini choka baya, nimekuja da vitu nikaona vinaonekana kule, nikasema hey, niokoke mapema tusisumbuane na kitu ambacho kitataka kunirudisha kwa baba fast. Haleluya.
Sabora TV.